Sawa? Unakunywa pombe alafu na Bwana Yesu, ninaomba toba, leo nimekunywa pombe tena. Tena leo nimepiga na mke wangu, ninaomba toba, ninaomba Mungu nisamee kwa sababu ya pombe. Mungu nisamee kwa sababu ya kunywa hii pombe. Mungu anasema okay, hamna shida, hamna shida. Mimi ni mwaminifu na haki, nitakusamee. Anafuta. Unakaa wiki moja inarudia pombe. Unakwenda, Mungu nisamee, nisamee. Shida ni nini? Hujauliza kwa nini mimi nakunywa pombe. Nilizaliwa mwaka wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nne, wa tano, na miaka 7 sijanywa pombe. Nikaanza darasa la kwanza mpaka darasa la 7 sijanywa pombe. Nikaingia sekondari sijanywa pombe. Nikaingia chuo kikuu sijapo. Nimeanzia lini kunywa pombe? Kitu gani kimetokea? Tunachofanya, tunaomba toba kukata mizizi, tunakata matawi, sio? Unaomba lile ni tawi linaota, kwa unakata, unaomba toba, unaacha kutoa nini? Mzizi. Mzizi. Hii kunywa pombe kumetokea wapi? Mbona mimi sijanywa miaka 10 na ngapi mpaka namaliza university au namaliza chuo au nimemaliza hata form 6 sijawahi kunywa pombe. Hii imetokea wapi? Mlango umekuja wapi? Mimi nisipokunywa pombe nasikia vibaya. Mbona zamani nilikuwa sisikii? Unamuuliza Mungu, kwa nini mimi, na Roho Mtakatifu ni msaidizi, kwa nini mimi nakunywa? Atakwambia shida iko hapo. Kwa hiyo unakwenda kwenye mzizi unaondoa. Ndio maana Daudi aliuliza, kwa nini hamna mvua? Sio kwamba kuomba, aliomba. Akaambiwa uliua wa Gideoni, Sauli. Kwa twende tuangalie ardhi shida yake nini? Kwa nini Mungu alisema nimeumba ardhi halafu nikawaweka wanadamu wakae? Alafu angalia, akatengeneza mazingira yote siku 6. Ile siku ya 6 ndio akamuumba mwanadamu. Hakuumba mwanadamu kwanza, alimtengenezea kwanza nchi, ardhi, halafu alivyomaliza akatengeneza na vitu vyote ambavyo mwanadamu anastahiki kuvitumia ili aweze kuishi bila shida. Tena alikuwa anaishi milele na alikuwa achakai. Halafu akamweka, akamwambia utaingia bustani ya Edeni, hapo ndiko mahali utaishi, utailima nchi na kuitunza, matunda yote kula, lile usile, ukila ile utakufa. Ilikuwa maelekezo. Alipokula alifukuzwa kwenye ofisi ya kutawala dunia. Bustani ya Eden ilikuwa ni ofisi aliyopewa Adam na Eva kuitawala dunia. Alipoharibu alifukuzwa ofisini na wakawekwa mlinzi asiingie alipoharibu. Sasa ardhi tunakwenda kuiangalia. Anasema maana wa Korintho, Petro wa pili mstari wa 3, sura ya 3 mstari wa 5. Nairudia kwa sababu tuliifanya hii wiki iliyopita, lakini tuna wageni wapya. Anasema hivi, maana hufumba macho yao wasione neno hili ya kuwa zilikuwako mbingu tangu zamani, na nchi pia imefanyiwa kutoka katika maji na ndani ya maji kwa neno la Mungu. Unaona? Kwa hiyo nchi imeumbwa kutoka kwenye maji. Mungu alianza kuumba mbingu, alafu ndio aliumba nchi. Kwa hiyo kuna mahusiano kati ya mbingu na nchi kwa mwanadamu. Kuna mahusiano kati ya mbingu na nchi kwa mwanadamu ili iweze kumsaidia. Yale mazingira yalivyoharibika, dhambi ilipoingia, ikaanza shida. Sasa tuone, huwezi kuwa na kitu, nasemaga kila siku, kisichokuwa na sifa, si ndio? Kwa hiyo kitu kikija nyumbani kwako unasema hili ni gari, lina sifa gani? Hili gari ni kubwa, linaweza kupita kwenye matope, linaweza kupita wapi, kwa sababu ni four wheel, linakuwa na sifa. Ardhi ina sifa. Tunakwenda kuzitizama kwanza leo sifa za ardhi. Ilivyoumbwa ilikuwa imepewa, kuna sifa zake, ili iweze kumhudumia mwanadamu vizuri.
na mwanadamu apate kustawi ndani yake, lazima kuwe na sifa ya hicho kitu. Lazima kuwe na sifa. Sifa ya kwanza ya ardhi, ardhi inasikia. Ardhi inasikia. Ardhi inasikia. Kwa hiyo ardhi ina masikio. Kwa hiyo kama ardhi inasikia na ina masikio, ardhi inaishi. Hauwezi kuwa unasikia alafu siishi, si ndio? Kwa hiyo kama ardhi inasikia, ardhi ina masikio, ardhi inafanya nini? Inaishi. Ni kitu hai. Usiangalie hivyo ukafikiria ardhi haishi. Inaishi. Inaishi. Angalia Isaya 1:2. Isaya 1:2. Sifa za ardhi tuziangalie. Isaya 1:2 inasema, sikieni enyi mbingu, tena tega sikio e nchi. Umeona? Sikieni enyi mbingu, tena tega sikio nchi, kwa maana Bwana amenena, nimewalisha watoto na kuwalea, nao wameniasi. Bwana analalamikia nchi na mbingu alizoziumba kwa ajili ya mwanadamu. Anasema sikieni mbingu, na wewe sikia nini? Nchi. Sikio. Ardhi inasikia. Sifa ya kwanza. Hiyo ni sifa ya kwanza. Ardhi ina nguvu. Andika. Tunaweka msingi hapo, alafu tutakwenda kuieleza vitu, tutakwenda kuifungua vizuri. Ardhi ina nguvu kwa sababu inasikia, pia ina masikio, inasema, ina nguvu. Angalia kile kitabu cha Hesabu 16:30. Hesabu 16:30 anasema hivi, lakini Bwana akiumba kitu kipya, na hiyo nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza pamoja na wote walio nao, nao washukie shimo wali hai, ndipo mtatambua ya kwamba watu hawa wamemdharau Bwana. Basi ilikuwa hapo alipokwisha kusema maneno hayo yote, nchi iliyokuwa chini yao ikapasuka, nchi ikafunua kinywa chake na kuwameza na watu wa nyumba zao, watu na nyumba zao wote walioshikamana na Kora na vyombo vyao vyote. Hii ni hadithi ya Musa, Haruni, wana wa Israeli walimkasirikia. Wakasema, we kwa nini umeambiwa unasema we kuhani, sijui wewe nani, Musa sijui nini. Hasira za Musa akasema, mtajua kwamba mimi hii kazi sikupewa, kama sio Mungu amenipa, basi leo jambo jipya litokea, hamtakufa kifo cha kawaida. Akasema na ardhi ifunguke iwameze. Ardhi ikapasuka kwa zile nguvu ikawameza. Kuna picha moja sinema wanaonyesha jinsi wana wa Kora walivyokuwa wanatumbukia kwenye ile ardhi iliyofunguka, wanashika miti alafu ule mti anakwenda nao, anashika sijui mawe, mawe yanamteremsha na ile shimo limefunguka. Ardhi ina nguvu, ina nguvu. Maelekezo ya mwanadamu yaliipasua ardhi. Sijui kama umenielewa. Na ina meza, yani hawakuweza kujizuia kutumbukia chini, halafu ilivyomaliza wana wa Kora yote ikafunga. Ardhi ina nguvu. Hiyo ni sifa ya pili. Sifa ya pili. Sifa ya pili. Sifa ya tatu, ardhi imepewa kutoa chakula. Ardhi inatoa chakula. Mwanzo, kazi mojawapo ya ardhi ni kuwapa wanadamu na wanyama na ndege wa angani chakula. Ndio kazi iliyopewa.
Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 28 mpaka ule wa 30 tutasoma pale, unasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi na kuitisha, mkatawale samaki wa baharini, wa ndege wa angani na kila kiumbe chenye uhai kiendacho juu ya nchi. Mungu akasema, mstari wa 30, na chakula cha kila mnyama wa nchi na kila ndege wa angani na cha kila kitu kitambacho juu ya nchi chenye uhai, majani yote ya miche ndiyo chakula cheni. Ikawa hivyo. Unaona? Unaiona wapi? 29. Mungu akasema, nimewapa kila mche utoao mbegu ulio juu ya uso wa nchi yote, pia na kila mti ambao matunda yake yana mbegu, vitakuwa ndivyo chakula chenu. Ardhi sifa yake ni kuwapa chakula. Ardhi sifa yake ni kuwapa chakula. Hiyo ni sifa ya ngapi? Ya tatu. Sifa ya nne, ardhi inazaa. Sifa ya nne, ardhi inazaa. Kitabu cha Mwanzo 1:24. Mungu akasema, nchi na izae kiumbe hai kwa jinsi zake, mnyama wa kufugwa nacho kitambaacho na wanyama wa mwituni kwa jinsi zake. Ikawa hivyo. Ardhi inazaa. Wewe ni ardhi. Kwa hiyo ardhi, wewe na mnyama mmetoka kwenye mavumbi. Tofauti yako wewe kubwa zaidi ni kwamba umeingizwa roho na Mungu. Lakini Mungu alipoumba mwanadamu siku ile ya kwanza, alipomfanya mwanadamu kwa mavumbi, alipomaliza yule mtu alikuwa maiti. Yaani alimaliza sura yako kila kitu. Alipomaliza ulikuwa nini? Mauti. Ulikuwa kwenye mauti, ulikuwa maiti kabisa. Alipopulizia pumzi ya uhai ndipo uliposimama. Lakini frame yako ya nje ni nini? Ardhi. Ndani una roho inayoishi na nafsi, lakini nje kinachokaa ndani, yani mtu ni roho anayo nafsi, anakaa ndani ya mwili. Kwa hiyo mwili ni nyumba ya mtu. Kuna mtu wa nje na mtu wa ndani. Kwa hiyo ardhi, we ni ardhi, wewe ni ardhi, na ardhi inazaa. Sifa ya tano, makazi ya wanadamu na wanyama. Ardhi ni makazi ya wanadamu na wanyama. Ardhi ni makazi ya wanadamu na wanyama. Anasema hivi Mithali 24, tuanze na Mwanzo 1:28. Anasema Mungu akawabarikia, Mungu akawaambia, zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kwa hiyo sisi tunavozaana, tunavoongezeka, kazi kubwa ni kuijaza nchi. Kwa sisi tunakaa juu ya nchi. Mithali 24 ule mstari wa 27 unasema, tengeneza kazi yako huko nje, jifanyie kazi yako tayari shambani, ukishajenga nyumba yako. Kwa hiyo ardhi sifa yake moja kubwa ni makazi ya wanadamu. Imepewa kutoa makazi ardhi, imepewa kuwapa chakula. Hayo ni maelekezo ya Mungu kabisa. Umeona? Alafu tunakwenda Torati 8 mstari wa 12 unasema, angalia utapokuwa umekula na kushiba na kujenga nyumba nzuri na kukaa ndani yake. Kwa hiyo Adam alijenga akakaa. Adam alipaswa kujenga akae. Japo aliwekwa kwenye bustani ya Eden, alikuwa kuvaa nguo. Nguo ni matokeo ya dhambi. Dhambi ndio ilitufanya tuwe na haya manguo haya. Lakini tulikuwa tumeumbwa bila nguo. Tulikuwa tunaishi wala hakuna aibu. Dhambi ni matokeo, nguo ni matokeo ya dhambi.
Tunaendelea. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweka msingi. Somo lenyewe litakuja baadaye la kujua na kwa nini tumekwama. Lakini kwanza tujue sifa za ardhi. Ndio kitu kikubwa. Ardhi, sifa ya ngapi hiyo? Ya sita. Ardhi imepewa kutunzwa, kutakaswa. Ardhi inahitaji kutunzwa. Yaani yenyewe inajua kabisa mimi anayenitunza ni fulani. Hiyo ni sifa. Ardhi inataka kutunzwa. Mwanzo 2:15 anasema hivi, Bwana Mungu akamtoa huyo mtu akamweka katika bustani ya Eden ailime na kuitunza. Unaona kipengele hicho cha kutunza. Kwa hiyo ardhi tutakwenda kuangalia usipoitunza inafanya nini? Ardhi isipokuwa takatifu inafanya nini? Kitu gani kinatokea? Inataka kutunzwa. Imepewa kutunzwa. Sifa ya saba. Ardhi imeumbwa ili itawaliwe. Ardhi imeumbwa inahitaji kutawaliwa. Usipoitawala ardhi, ardhi itatafuta atakayetawala. Kwa sababu haiwezi kukaa bila kuwa na mtu anayetawala. Ndivyo ilivyoumbwa. Ndivyo ilivyoumbiwa. Mwanzo 1:26 na Zaburi ya 115 mstari wa 16. Mwanzo 1:26 anasema hivi, Mungu akasema, na tumfanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na wanyama na nchi yote pia, wakatawale. Kwa hiyo ardhi imeshakaa mkao wa kutawaliwa, inajua kabisa kwamba mimi lazima nitawaliwe, yupo anayenitawala. Ardhi yupo anayenitawala. Ardhi inataka kutawaliwa. Sasa kama haitawaliwi ikatafuta mtawala mwingine, itakuwa shida. Kwa sababu gani? Mungu amewapa wanadamu mbingu na nchi. Yeye ndio kiongozi, yeye ndiye mtawala. Mbingu ipo inaisaidia ardhi, lakini nchi umepewa wewe. Nchi ni ya kwako, ardhi ni ya kwako. Mungu amekupa specifically, ameiumba akakupa. Angalia kile kitabu cha Zaburi ya 115 ule mstari wa 16, anasema mbingu ni mbingu za Bwana. Unaona? Bali nchi amewapa wanadamu. Kwa hiyo umepewa hii ardhi, ni ya kwako, ikusaidie wewe katika maisha yako, ikufanye uweze kustawi katika vitu vyote. Yenyewe imepewa kukupa wewe chakula, imepewa kukupa mahali pa kuishi, imepewa kila kitu. Wewe ndiye mtawala. Tunaweka msingi. Kwa hiyo ardhi lazima itawaliwe, imeumbwa itawaliwe. Sifa ya 8, ardhi ni jeshi. Ardhi ni jeshi. Kama jeshi ina maana ina silaha. Kama ni jeshi ina silaha. Haiwezi kuwa jeshi lisilo na silaha. Mwanzo 2 mstari wa kwanza. Basi mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Mbingu na nchi zikamalizika na jeshi lake lote. Kwa hiyo ardhi ina jeshi.
Na hili jeshi sasa, kama we umepewa kutawala ardhi na unaambiwa ardhi ina jeshi, usipolitumia wewe jeshi la ardhi, anayetawala atalitumia. Tena atatumia kinyume chako. Tutakwenda kuangalia huko mbele namna ambavyo anayetawala ardhi anatutesa kwa sababu ana jeshi. Umeona? Ana jeshi. Ndio maana unaweza upande vitu halafu ushangae havizai, inagoma. Unaweza ujenge nyumba hapa alafu ukasema hapana hapana, ngoja au umepangisha nyumba ukasema nikijenga ile nyumba yangu nahamia hapa. Umestawi vizuri, we na mke wako na watoto mnakaa safi, alafu unapokwenda kuhamia tu kwenye nyumba yako vita inaozuka na ndoa inavunjika, au mauti inatawala, watoto wanaweza kufa. Mauti, ardhi, nani anatawala? Kitu gani kinafanya vitu vinaharibika? Jeshi. Anayetawala anaachilia nguvu. Tutakwenda kuangalia huko mbele, tunaweka msingi. Tuweke kwanza msingi. Sifa ya 8, ardhi ni mlinzi. Ardhi ni mlinzi. Ardhi ni mlinzi. Angalia Mwanzo 4:14. Huyu ni Kaini, kafukuzwa. Kaini kafukuzwa na Mungu. Angalia anachosema Kaini, anasema hivi. Anasema, tazama, umenifukuza leo katika uso wa ardhi, nitasitirika mbali na uso wako, nami nitakuwa mtoro na mtu asiye na kikao duniani, hata itakuwa kila anionaye ataniua, nami nitakuwa mtoro, sina makao duniani. Ardhi imeshindwa kumlinda. Akikaa toka, anahamia huko, akikaa toka, anahamia huko, akikaa toka. Uje kuona mtu anahamia mkoa huu anashindwa, anahamia Singida ardhi imemkataa, anahamia kila mahali anakaa, anahangaika tu. Au anahamia Temeke imemgomea, anaenda Kinondoni mambo haya nyoki, anaenda sijui Ubungo mambo yanagoma. Kwa nini? Ardhi imefanya nini? Imekataa kuwa mlinzi, imemkataa, imemkataa. Sifa ya 9, ardhi inatunza kumbukumbu. Ardhi inatunza kumbukumbu zako wewe kwa ajili ya siku yako ya mwisho pia. Ardhi inatunza. Yeremia sura ya 22. Nakupa bado tunajenga msingi, hatujaingia kwenye somo lenyewe. Kwa nini tunakwama katika maisha, hasa katika kitu cha uchumi? Tuangalie kwanza viashiria vyetu ili tujue. Yeremia sura ya 22 ule mstari wa 29 na 30. Nilikwambia ardhi inasikia, si ndio? Unakumbuka? Mwanzo, sifa ya masikio. Angalia anavyosema Yeremia. Anasema hivi. Kuna mtu mmoja alikuwa anaitwa Konia. Konia ni mtu mmoja alikuwa anaishi huko. Akaharibu. Alipoharibu Mungu akachukia. Akakasirika. Tena alikuwa na nafasi. Akasema Mungu angesema, akamwambia, yani wewe ulivyoniudhi ungelikuwa pete kidoleni mwangu ningetoa. Anasema ningekuwa na pete wewe, ungekuwa pete wewe ningevutilia mbali niitupe. Alafu anaachilia ghadhabu, anamwambia Yeremia shughulika naye. Alafu Yeremia anasema, ngoja nikuonyeshe hiyo ya pete. Anasema mstari wa 24, kama niishivyo mimi, asema Bwana, hata Konia mwana wa Yehoyakimu mfalme wa Yuda angekuwa pete yenye muhuri katika mkono wangu wa kuume, ningeng'oa wewe, ningeng'oa. Hasira za Mungu ziko juu ya huyu. Angalia, anamwambia sasa Yeremia shughulika naye. Yeremia anasema nchi lisikie neno la Bwana. Anasema nchi sikia neno la Bwana. Unaona? Nchi inachukua kalamu na karatasi, inasikiliza. Inasikiliza. Alafu inasema hivi, Bwana asema hivi, Bwana kasema hivi. Andika habari za mtu huyu. Ardhi inaandika habari za mtu kwamba hana mtoto.
Hana watoto, hana watoto, kwamba mtu huyu hatafanikiwa siku zake zote. Inaandika mtu huyu hatafanikiwa siku zote. Nani? Ardhi inaandika. Alafu inasema maana hapana mtu katika wazao wake atakayefanikiwa. Inaandika hakuna mtu katika uzao wake atakayefanikiwa. Ardhi. Anayepewa kusimamia mafanikio yake nani? Eh? Aliyepewa kufanikisha mafanikio, kufelisha au kumwangusha nani? Ardhi. Sasa tizama, akija mtu mwingine anatawala ile ardhi akasema kuanzia leo mwinjilisti, kuanzia, sisemi, natoa mfano tu maana usije ukafikiria ndio nakuachia laana, hapana. Nasema mwinjilisti Mbisa, kuanzia leo, huyo ni mtu mwingine anayetawala ardhi hiyo. Ardhi, sikia neno la Bwana, sikia neno langu ninayekutawala, huyu mama asikae hapa milele. Kwenye ile nyumba amejenga mwenyewe, amemaliza, alafu ardhi inamtoa. Konia anaambiwa yeye asifanikiwe na kizazi chake kinachokuja nyuma kisifanikiwe. Ardhi, usipate chochote kwenye shamba lako. Amelani, unalima mpaka kesho, mahali pa kuvuna gunia 200 unavuna gunia 3. Ardhi, ardhi inatunza kumbukumbu na inasimamia maagizo. Andika, ardhi inatunza kumbukumbu na inasimamia maagizo na kuyatekeleza. Ardhi, sifa ya 10. Sifa ya 10. Ardhi ni shahidi wa Mungu. Ardhi ni shahidi wa Mungu. Andika, ardhi ni shahidi wa Mungu. Kwa hiyo ujue kwamba katika kutembea kwako juu ya nchi, katika unayoyafanya yanarekodiwa na ardhi na mbingu zinaandika taarifa zako zote, ziko hapo. Yaani tungesema hii ndio CPU. Kwenye kompyuta kuna lile dude kubwa linatunza taarifa, ni ardhi. Ardhi. Na Mungu akija mbele zako haji peke yake. Unamwita Baba, naomba katika jina la Yesu, shuka useme na mimi. Anashuka na ardhi na mbingu, we hujui, lakini katika ulimwengu wa roho ameshuka na vile vitu viwili. Anakuja kwako mbele yako na ardhi na nguvu, anakusikiliza. Ardhi inaandika, alafu ardhi inasema huyu mtu yuko hivi, huyu mtu yuko hivi, rekodi. Mbingu zinasema huyu mtu yuko hivi, huyu hicho kitu usimpe. Ardhi inazuia, inazuia. Tutaona huko mbele, lakini tuangalie kwamba sifa ya 10 ya ardhi ni shahidi wa Mungu. Angalia kile Torati 4 mstari wa 26. Torati 4 mstari wa 26. Torati 4 mstari wa 26. Kwa sababu ya wakati hizi sifa tutaendelea kuziangalia nyingine kesho. Torati 4 mstari wa 26 unasema hivi: na washuhudiza mbingu na nchi hivi leo kwamba naishuhudiza mbingu na nchi hivi leo kwamba karibu mtaangamia kabisa juu ya nchi muivukayo Yordani kuimiliki. Hamtafanya siku zenu ziwe nyingi juu yake, ila mtaangamizwa kabisa. Hasira ya Mungu iko juu ya wana Israeli. Anayetaka kushuhudia ili baadaye usije ukasema nilikuonea. Mbingu njoo, ardhi njoo, nasema andika hawa na wamaliza. Kwa hiyo Mungu akitaka kutafuta taarifa zako kwenye ardhi, mchawi akitaka kutafuta taarifa zako anavizia, afu anaokota ile nyayo, anaenda kule, anapata kila kitu. Wenzetu wale wamejua ulimwengu wa roho, wanafuata nyayo, anachukua. Angalia Torati 30:19 anasema hivi: nazishuhudiza mbingu na nchi juu yenu hivi leo kuwa Nimekuwekea mbele yako uzima na mauti. Mungu anasema nimekuwekea mbele yako uzima na mauti, baraka na laana. Basi chagua uzima ili uwe hai na uzao wako. Anayeshuhudia nani? Ardhi na mbingu. Nchi inashuhudia, ardhi inashuhudia. Sasa jaribu kukaa vibaya na ardhi uone. Jaribu kukaa vibaya na ardhi halafu uone kama utastawi. Ndio maana tunakwama kwenye uchumi. Shida yetu iko kwenye ardhi. Bwana Yesu asifiwe. Tumalize hii sifa halafu tumalize kipindi kwa siku ya leo, maana muda umekwenda kweli. Sifa ya 11, ardhi ni shahidi ya watumishi wa Mungu. Kwamba sikia, nilikuita nikakukanya nikakwambia acha hizo tabia, maana Bwana hapendi. Anakueleza kitu husikii. Anayeandika siku ambayo atakaposimama mbele za Mungu, siku ya hukumu, yule atakayejitetea, mtumishi wa Mungu atakaposema na wewe, lakini atakayemsaidia kuwa shahidi wa mtumishi ni ardhi. Kile kitabu cha Torati 31 mstari ule wa 16, mstari wa 16, Torati 31, Torati 31 mstari wa 16, anasema hivi: Bwana akamwambia Musa, angalia, wewe utalala na baba zako, na watu hawa wataondoka, wataifuata kwa ukahaba miungu ya kigeni ya nchi waiendayo kuwa kati yao, nao wataniacha mimi na kulivunja agano langu nililolifanya nao. Umeona? 31 mstari wa 28, andika Torati 31 mstari wa 28. Musa hapa kapewa, Mungu anamweleza kama nabii, anamwambia sikiliza, hawa watu wataniasi, wataachana na mimi kabisa. Musa hapa anazungumzia siku yake ya mwisho. Wakati unajua hichi kitabu cha Torati ndio mwisho wa Musa, maana alipowasomea siku ile tu aliambiwa sasa panda mlima ukafe. Ndio ilikuwa siku zake za mwisho. Sasa anamwambia Mungu, wewe utakapoondoka tu hawa watu wataniasi. Alafu angalia Musa anachosema. Anasema hivi, nikutanishieni wazee wote wa kabila zenu na maakida yenu, ili niseme maneno haya masikioni mwao na kuishuhudiza mbingu na nchi juu yao. Anasema nikutanishieni. Mungu ameshasema na nyinyi kwamba mtaharibikiwa, lakini katika kuwapasha hizi habari nataka mbingu na nchi ziwe hapa. Kwa hiyo wewe una uwezo wa kuita mbingu, una uwezo wa kuita nchi, si ndio? Kama Musa aliita, wewe unashindwa nini? Nikutanishie mbingu na nchi, ninayowaambia mbingu andika, ardhi andika, mimi naondoka, lakini siku ya mwisho hivi vitasimama kinyume na wewe, vitasema ukweli. Bwana Yesu asifiwe. Kesho tutaendelea kuzichambua hizi sifa, tuone kwa nini tunakwama, kwa nini vitu vyangu mimi haviendi, kwa nini tumejifunza hili somo la ardhi kipindi kirefu hatuvuki. Tunaambiwa tu ardhi kwenu, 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 wapi? Moshi, ardhi ya Moshi imekukataa. Imenikataje? Na Mungu akitaka kuacha laana, tutakwenda kuangalia, anasema nitakubariki wapi? Shambani. Na wapi? Ukibarikiwa shambani utabarikiwa mjini. Unaona? Ukilaaniwa shambani unalaaniwa wapi? Anazungumzia ardhi. Tutajifunza zaidi kuangalia namna ya kutoka huko, namna ya kuigeuza ile ardhi iwe ya kwako, ikae upande wako. Mtumishi yote wa Mungu asiye na ardhi upande wake hawezi kufanikiwa kusimama kwa ajili ya Bwana, hawezi. Ardhi kimpinga mtu ni kitu kikubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Tusimame tumshukuru Mungu.
Baba, katika jina la mwanao Yesu Kristo, ninakushukuru Mungu kwa ajili ya neema hii na siku ya leo ulioiweka makusudi kabisa kuwafunulia watoto wako wale wanaosikia katika YouTube na hawa ambao Mungu wameinuka na kuacha usingizi wao kuja kukusikia wewe. Niliyoyanena sio yangu, niliyoyanena sio yangu, bali wewe Roho ukae juu, unayestahili sifa na heshima, ndio umesema nao. Baba, nakushukuru sana kwa kunitumia mimi kama chombo tu. Ninakushukuru kwa ajili yao, ninakushukuru kwa ajili ya namna inavyokupendeza kuwafunulia siri ambazo Mungu zitawafunulia na kuweza kuishi kama ulivyowakusudia. Ninaomba neema hiyo ikaendelee kukaa juu yao na mafuta ya kujifunza yakakae juu yao, na neno hili ukalipige muhuri ndani ya mioyo yao, wakalitafakari na kulisimamia vizuri, ili waweze kuvuka katika maisha haya ambayo tunapambana na nguvu za giza. Baba, ninakushukuru sana. Asante kwa ajili ya siku ya leo, asante kwa ajili ya uongozi wote wa mahali hapa. Sifa na heshima tunakurudishia. Ninawakabidhi mikononi mwako Bwana wanaporejea majumbani na wengine wanaenda makazini. Bwana, ukawe nao na damu ya Yesu ikawafunike, ikawaongoze, na ardhi ikaanze kuwa upande wao Mungu, kwa kuwa tumeanza kuisemesha, ikarudi kutawaliwa nao. Kila mtu ana kipande cha ardhi cha kwake ambacho ardhi inamsimamia. Baba, tunaomba neema na rehema na fadhili zako katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Haya, Bwana Yesu asifiwe. Kesho jitahidi sana, kesho jitahidi sana uje na kalamu na karatasi, ili tuweke haya mambo kidogo kidogo, tutakapokwenda kuanza kujifunza namna ya kumrudia Mungu, kutengeneza naye, ili hii ardhi ikae upande wako, uweze kuifanya mwenyewe. Huna haja ya kukimbilia watumishi na nini. Wewe haya masomo yanakusaidia uweze kufanya hili jambo nyumbani kwako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu awabariki sana.
Makofi kwa mtumishi wa Mungu. Barikiwe sana.
Amina.
Tuombe kwa ajili ya matoleo. Mungu mtakatifu, Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru katika jina la Yesu. Umetupa tena siku mpya hii ya 10 katika mwezi wa 7. Umetupa neema katika juma hili, e Bwana, kuanza na wewe. Asante kwa sababu Mungu umekusudia kutufundisha ili tuelewe, ili katika hayo tupate kuvuka na kushinda. Tunakushukuru kwa ajili ya mtumishi wako, mwalimu wetu ambaye Mungu umekusudia asimame nasi katika juma hili tena, tutafakari kwa habari ya ardhi, kwa habari ya uchumi wetu. Baba, tunasogea mbele zako na sadaka, zibariki, zitakase, zitume, zikafanye kazi yako e Bwana, ukambariki kila mmoja anayekutolea katika Yesu Kristo Bwana wetu. Amina. Na tupokee baraka za Bwana. Bwana Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana Mungu akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Bwana Mungu akuinulie uso wake akupe amani yake, katika jina lake Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu. Amina. Karibuni tumtolee Mungu sadaka. Wale wenye haraka mwenende kwa amani ya Bwana, na wale ambao mna nafasi tutaendelea mahali hapa kwa ajili ya maombi.
Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania KKKT Diocese ya Mashariki na Pwani, usharika wa Mbezi Beach, tunakukaribisha katika safari ya kimafunzo kwa nchi zenye historia ya Biblia ambazo ni Egypt, Jordan, Israel, Uturuki na Ugiriki. Ni kuanzia tarehe 16 mwezi wa 8 mpaka tarehe 1 ya mwezi wa 9 mwaka 2023. Washarika wanaopenda kushiriki mnaombwa kujiandikisha sasa. Ni katika ofisi ya wahasibu ili kupata utaratibu wa safari na kuanza kulipia. Kumbuka, mwisho wa kufanya malipo ni tarehe 31 mwezi wa 7 mwaka 2023.